First of all, girl, I like the thing that you do to me, 'cause you make my heart feel with joy.
Mwana Has_Billion, moja ya story nzito ni Diamond alichowafanyia wenzake. Yaani Diamond namna ambavyo amepeleka mashambulizi makubwa kwenye idadi ya watu ambao wamewapokea kwa mwezi wa tano kwenye listi ya wasanii walioongoza zaidi kutazamwa mwezi wa tano. Naizungumzia Mei 2022, ambapo naambiwa gepo alilolifanya kwa wasanii wenzake ni gepo ambalo halielezeki. By the way, kwa wale ambao hawafahamu kabisa, nikwambie tu ya kwamba Diamond amewaacha mbali zaidi wasanii wengine wote ambao wameingia kwenye hiyo listi, na kwa mara nyingine tena anaendelea kuishikilia rekodi ya kuwa msanii wa kwanza ambaye amekuwa na watazamaji wengi kuliko msanii mwingine yoyote yule kwa hapa nchini Tanzania. Wacha niupeleke tu moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi, lakini pia uweze kujionea ni magepu ya aina gani ambayo yamejitokeza baina ya hawa wasanii, kuanzia msanii namba 1, namba 2, namba 3 mpaka msanii namba 10. Hapa ndakusomea top 10 tu ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu 2022 mwezi wa 5. Naomba niupeleke moja kwa moja kwenye hii story ujionee utofauti wao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, listi ya wasanii waliofanya vizuri zaidi tayari imetolewa, na hii ndo listi kamili ambayo inakupa top 10 ya wasanii hao ambao wamefanya vizuri zaidi kwa nchini Tanzania. Unaambiwa msanii namba 1 ambaye anashikilia hiyo rekodi ni Diamond, na msanii namba 10 kwenye hii listi pia ni Martha Mwaipaja, mwanamuziki pekee ambaye anafanya muziki wa Injili, lakini amekuwa akikimbiza top 10 mpaka ya wanamuziki hao ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Iko hivi, nafasi ya 10 inashikwa na Martha Mwaipaja ambaye ana watazamaji wapatao 2,800,000. Nafasi ya 9 inashikwa na Jay Melody ambaye ana watazamaji 2,900,000. Nafasi ya 8 inashikwa na Lavalava ambaye ana watazamaji 3,300,000. Nafasi ya 7 inashikwa na Zabron Singers. Hawa jamaa hawajawahi kuferi kabisa. Hii ni kwaya, wana watazamaji 3,500,000. Nafasi ya 6 ni Alikiba, ana watazamaji 4,400,000. Nafasi ya 6 ni Mbosso, ana watazamaji 7,500,000. Nafasi ya 5 ni Zuchu, ana watazamaji 9,400,000. Nafasi ya 4 ni Marioo, ana watazamaji 10,200,000. Nafasi ya 3 ni Harmonize, ana watazamaji milioni 13.2. Nafasi ya pili ni Rayvanny, ana watazamaji milioni 13.2. Na nafasi ya kwanza ni DiamondPlatnumz, ana watazamaji milioni 38.1. Iko hivi, ukipiga mahesabu ya mwezi Mei, ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa YouTube ya DiamondPlatnumz, huu ndo mwezi ambao tokea ameachia EP yake hajatoa wimbo mwingine wowote. Kwa hiyo ni mtu ambaye mara nyingi hata asipotoa nyimbo bado utamwona anashika nafasi ya kwanza, na hizi rekodi ni rekodi ambazo haziandaliwi na WCB. Ni hata we mwenyewe mwana Has_Billion kutokea nchi unayopatikana wewe, ukisearch watazamaji wengi wamemtazama msanii gani, unakuwa na uwezo wa kupata, lakini ni kwa kutumia platform ya mtandao wa YouTube hapo hapo ulipo nchini mwako. Unaambiwa gepo ambalo DiamondPlatnumz amempiga Rayvanny kuanzia milioni 13.2 za Rayvanny na milioni 38.1 ya DiamondPlatnumz ni kwamba DiamondPlatnumz anamzidi Rayvanny zaidi ya milioni 24.9, yaani ni zaidi ya mara mbili ya kile ambacho Rayvanny anacho. Lakini pia gepo ambalo amelipiga kwa Harmonize ni zaidi ya milioni 24 tena nukta 9. Yaani magepo ambayo anawapiga kiasi kwamba ukijumlisha views wa Rayvanny na Harmonize unakuta bado kufikia kile ambacho Diamond anakipata ni ngumu. Lakini pia tukichukua ujumlishe views wa Harmonize ambaye anashika nafasi ya 3 RayVanny ambaye anashika nafasi ya pili na Marioo ambaye anashika nafasi ya nne, ukachukua hao wote ukawachanganya, bado hawafikii idadi ya views ambao anawapata DiamondPlatnumz ama ambao wamewapata DiamondPlatnumz. Na hapo ndipo ambapo naona kuna utofauti mkubwa sana. Lakini pia ukichukua nafasi ya kwanza DiamondPlatnumz ukaenda kwenye nafasi ya 10 ya Martha Mwaipaja, gepo ambalo Diamond anampiga Martha Mwaipaja ni zaidi ya milioni 35.3. Kwa hiyo gap linakuwa bado ni kubwa sana. Hivyo ndivyo ambavyo DiamondPlatnumz ameweza kuwaacha wasanii wengine ambao wako naye kwenye hii list ya wasanii ambao wamefanikiwa kuweza kutazamwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Nilipata pia nafasi ya kuweza kwenda kusoma comment section kwa pale ambapo WCB wenyewe walikuwa wameweka hili ili kuweza kuona watu wamereact vipi kwa hili ambalo limejitokeza. Ukisoma zile comment namna ambavyo zimejitokeza, unaweza kuona kwamba ukubwa ni mzito kidogo, yani watu wanafanya vitu kwa utofauti sana. Na kwa mimi ambaye nimepata time ya kuweza kuliona hili, nimelazimika pia kuweza kushare na mwana Has_Billion ambaye amekuwa ni mfuatiliaji wetu namba 1 kabisa. Hiyo ni story ambayo nimelazimika kuisogeza kwa ajili yako, na nitaendelea pia kusogezea stories zingine ambazo nitakuwa nimezipokea. Cha kufanya mwana Has_Billion, endelea kuwa sehemu ya Has_Billion kwa ajili pia kuendelea kuzipokea update zingine ambazo zitakuwa zimejitokeza.
Tunapiga miguu yote miwili.
Mziki na mambo mengi kaka. Hivi karibuni siku za katikati hapa msanii mwenzako naweza kumuita hivyo RayVanny alichoma nyumba milioni 15. Huo ni uwekezaji. Kuna mziki wako unaotegemea siku moja labda Mkojani anaweza kaja akaekeza uwekezaji kama huo, kuchoma nyumba labda kuchoma gari na nini ili kukuza brand yako kama Mkojani.
Kwenye video yangu mpya nimevunja kioo cha gari, gari tumeivunja. Video mpya hiyo ya nyimbo yangu mpya mimi Kingwendu na Meja Kunta. Mtaona uwekezaji ambao tumeufanya.
Gari gani?
Alteza.
Alteza. Kwa Alteza kama ngapi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Chucks, leo niko na Mkojani. Bana Mkojani, mambo vipi kaka?
Bwana pua pua kabisa. Niko vizuri.
Kwanza hongera sana kwa kupata kipindi cha Ugaigai katika Clouds TV.
Ni jambo la kushukuru na tunashukuru Mungu, jambo limekuwa jepesi na mambo tunaanza Jumatatu, yani Ugaigai unaanza rasmi Jumatatu na leo tumekuja kuzindua rasmi. Yaman.
Neno la Ugaigai limekaa Kiswahili sana. Kwa nini Ugaigai?
Ugaigai ni umbambamba. Yani ni mambo ya mitaani, yani ni Uswahili, alafu sio ndo Waswahili wenyewe, yani ile kindaki ndaki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,